Nashukuru sana Samia na serikali yetu ametuletea maji, tumeshukuru sana jamani. Amani, tulikuwa tunahangaikia maji tunayatoa mpaka huko karibu na Ichemba, lakini tumeshukuru tumeyapata hapa karibu.
Mwenyekiti, huu ni mradi ambao unahusisha vijiji zaidi ya 10. Unahusisha kijiji cha Mwongozo, kijiji cha Pozamoyo, kijiji cha Uhindi, lakini pia na vijiji vingine. Tutaweka mifumo ya kuvuna maji ya mvua katika vijiji na shule na vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulianza tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2024 na unatarajia kukamilika tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una gharama kiasi cha milioni 438.3 na utakapokamilika unatarajiwa kuhudumia wananchi 12,385. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka tunavyoongea hivi mradi huu umeanza kwa upande wa Mwongozo umekamilika na umeanza kutoa huduma. Upande wa Pozamoyo umeanza pia kutoa huduma. Upande wa Uhindi pia tumeshaunga zile pampa ambazo tulikusudia, tumeshaanza kutoa huduma. Kwa mantiki hiyo tumesalia na kipengele cha kuweka mifumo ya kuvuna maji ya mvua katika vituo vya afya na shule za msingi.
Ni mradi mkubwa, lakini nimshukuru mwenyekiti wa halmashauri na baraza lake kwa ujumla kwa kusukuma mradi huu kuja kwenye kata ya Mwongozo. Niendelee kuishukuru serikali kwa miradi hii mikubwa, na sisi pia tutaendelea kusimamia na wananchi wataendelea kunufaika na mradi huu.
Huu ni mfano mmojawapo unaoonyesha jitihada za kuwasogezea huduma muhimu wananchi wetu, huduma ya maji. Pamoja na matatizo kadhaa ya kutopatikana maji, lakini jitihada zimeendelea kufanyika, na baadaye niwapongeze sana wataalamu wetu ambao kwa kiasi kikubwa wameendelea kufanya kazi ya utafiti mpaka wamehakikisha kwamba wanapata maji katika haya maeneo. Hongera sana ndugu zangu wataalamu kwa kazi kubwa. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli. Na nyinyi mnafahamu miaka hiyo ya nyuma ilani yetu ya uchaguzi ilikuwa utekelezaji wake kwenye sekta ya maji ilikuwa iko chini sana kila wakati, na wenzetu wa RUWASA wanafahamu vile vile. Lakini tumeendelea na jitihada kubwa sana chini ya Mheshimiwa Rais kuifanya sekta ya maji iweze kuwa sekta ambayo inapewa kipaumbele. Na kwa kweli jitihada hizi kubwa zimeendelea kufanyika na huu ni mfano mmojawapo. Kwa kweli niendelee kuwashukuru sana, endelee kusimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika sekta zingine, lakini kwenye sekta hii ya maji tunaendelea kujiridhisha kwamba tunaendelea kupiga hatua.